Naitwa Michael Thomas, ni Fursa Lab Project Manager. Fursa Lab ni mradi ambao upo chini ya taasisi ya DTBI ambayo upo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia na pamoja na kampuni ya simu ya Airtel Tanzania. Ni mradi ambao upo katika shule ya sekondari ya Kijitonyama na umelenga zaidi katika masuala mazima ya kuwasaidia watu wa makundi tofauti tofauti katika maeneo ya TEHAMA, na tupo tunaendesha mafunzo ya program tofauti tofauti ambazo zimejikita zaidi kwenye masuala ya TEHAMA, na programu hizo zimekuwa zikisaidia makundi tofauti tofauti, tukianzia kwa ngazi ya chini tukimaanisha wanafunzi wa level ya primary, sekondari, kidato cha sita mpaka vyuo vikuu. Lakini pia kuna watu mbalimbali wanaotoka katika mazingira ya mtaani, nikimaanisha kwamba wajasiriamali na watu mbalimbali wenye uhitaji katika masuala mazima ya TEHAMA. Lakini pia tunafanya program na walimu kwa kuwakusanya walimu mbalimbali kutoka katika shule tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kupata mafunzo. Lakini pia tunafanya program na watu wa makundi maalum kuweza kuwawezesha katika masuala mazima ya TEHAMA. Lakini programu hizi tunazifanya kulingana na uhitaji wa kundi husika. Na kwa mfano sasa hivi tunaendelea na program za mafunzo ambayo mafunzo haya yamelenga kuwawezesha wanafunzi kuanzia miaka 8 mpaka 16 kuweza kuwaintroducea au kuweza kuwapeleka katika mafunzo ya program za ubunifu, ambao programu hizo zimelenga katika program za kompyuta au computer science, ambao wanajifunza kwenye masuala mazima ya computer programming au coding. Programu hizo zinawasaidia wao kuweza kuona namna gani wanaweza wakatumia coding, kwa sababu pia kompyuta unaweza ukaitumia kama tool au enabler tool. Ukitumia kama tool ni kifaa cha kuweza kujifunzia kufanya vitu mbalimbali na kuandaa dokumenti zako, lakini kama enabler unaweza ukaitumia kuweza kuletea solution kulingana na changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Kwa hiyo tunawawezesha hawa vijana waweze kuangalia changamoto ambazo zipo kwenye jamii, alafu baada ya hapo waje na mawazo ambayo sasa watatumia program hiyo ya computer science ambayo tunaita Scratch programming kutengeneza hizo program za kiubunifu. Na wapo vijana tofauti tofauti ambao wametengeneza hizo program, wengine wakilenga kuangalia kwenye changamoto ya corona sasa hivi ipo, kwa wametengeneza program ya ubunifu ambayo inalenga kuelimisha, wengine kuna masuala mazima ya jinsi virusi vya ukimwi vinavyosambaa. Kwa zipo game mbalimbali zingine za kuweza kuwahamasisha watoto wadogo waweze kupenda hesabu. Na program hii tunaifanya hapa katika mazingira ya Kijitonyama shuleni kupitia Fursa Lab, na shule mbalimbali zinazozunguka maeneo yao wamekuwa wakipata fursa kuja kujifunza, lakini pia kutengeneza hizo program. Na pia kwa sababu ni program ambayo inaenda kiupana zaidi na inalenga kuwapeleka katika mashindano ya watatengeneza hizo program za ubunifu, lakini pia wataweza kushindana na watu wa maeneo mbalimbali. Kama vile maeneo ambayo wanafunzi wapo Mlandizi, wapo Chalinze, wapo Arusha, wapo Mwanza na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo na tunaelekea mwishoni kwa sababu mafunzo haya yalianza toka mwezi wa 5 na sasa hivi tunaelekea mwishoni kabisa kuingia katika hiyo challenge ambapo tuweze kupata washindi watatu kutoka katika level ya nchi ya Tanzania ambapo sasa kesho tunategemea kuhitimisha rasmi na tunategemea kuwa na tunasema ni mashindano rasmi ya kuweza kuwasilisha yale mawazo yao, ambapo wanafunzi wa magroup mbalimbali, inaweza ikawa ni group au individual, watafanya presentation kuweza kuwasilisha solution ambazo wamekuja nazo kupitia ile program ya Scratch. Na baada ya hapo tutategemea kupata washindi watatu, ambapo tutawapa zawadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa, lakini pia kuwatoa washindi watatu kwa level ya kitaifa kuwapeleka kwenye kupambana katika level ya kibara la Afrika kwa ajili ya kupambana na watu kutoka katika nchi mbalimbali. Ni program ambayo inaendelea na kesho tunahitimisha rasmi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 7. Lakini pia tunaendelea kuwaalika watu wa makundi mbalimbali. Sasa hivi mwezi uliopita Hitimisha mafunzo ya wanafunzi au wahitimu wa kidato cha sita ambao tumekuwa tukiwakusanya kutoka maeneo mbalimbali au shule mbalimbali, na wakitumia hii Fursa Lab kuweza kujifunza program mbalimbali ikiwemo kuweza kujifunza kuanzia mafunzo ya awali ya kompyuta, yani basic computer application, advanced computer application, lakini pia wakijifunza mambo ya designing ambao wanafanya graphics ikiwemo still, lakini pia na motion graphics, lakini pia wanajifunza mambo ya coding, wanajifunza kutengeneza website na kuangalia changamoto zilizopo katika jamii na kuja na solution mbalimbali kupitia kutengeneza mifumo ya website. Kwa hiyo tunawaalika pia, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanaendelea kipindi hiki, wanafunzi wa form 6 wapo mitaani, kwa waje watumie hii space ambayo ipo hapa Kijitonyama Sekondari ya Fursa Lab kuweza kujifunza zaidi kwenye mambo ya TEHAMA. Lakini pia tunawaalika wajasiriamali kwa sababu tunaendelea na program za kuwawezesha kwenye masuala mazima ya kufanya digital marketing au online business, na watu mbalimbali wenye uhitaji katika maeneo ya TEHAMA waliopo katika maeneo ya Kijitonyama na nje ya Kijitonyama. Kwa hiyo Fursa Lab inatoa nafasi kwa watu wa makundi tofauti tofauti kuweza kupata mafunzo ya TEHAMA. Asante.